Audio Jungle.
Habari mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi cha kahawa au chai, kipindi mahususi kabisa kukuletea dondoo za magazeti ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, bila kusahau gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima, lakini pia bila kusahau gazeti la Wamachinga ambayo niko nayo kwa siku ya leo. Na moja kwa moja kwa kuanza na gazeti la Uelekeo ambalo niko nalo kwa siku ya leo, taarifa kubwa ni Samia, tumechukua hatua, tunasonga, tuungeni mkono. Hiyo ni habari kubwa katika kurasa za mbele la gazeti la Uelekeo. Lakini miongoni mwa taarifa nyingine tulionayo ni Mbinga kuula ujenzi ukarabati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uelekeo. Maelfu Bugarama kupata maji safi. Maelfu Bugarama kupata maji safi. Hii ni taarifa ambayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uelekeo. Na taarifa nyingine ambayo imeweza kusalia katika kurasa za mbele ya gazeti hili la Uelekeo ni CCM ya laani shambulio la wanahabari. CCM ya laani shambulio kwa wanahabari. Hii ni taarifa ambayo unaipata pia katika kurasa za mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Na gazeti lingine ambalo nimeshikilia mkononi mwangu ni gazeti la Mwananchi, huku habari kubwa kwa siku ya leo katika gazeti hili ni uhaba wa dola wagusa mafuta. Uhaba wa dola wagusa mafuta. Waagizaji wapaza sauti wakitaka serikali iingilie kati kunusuru. Waziri Makamba asema changamoto inajulikana na kutafutiwa suluhisho la haraka, ahakikisha hakuna upungufu wa mafuta. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Na habari zilizoweza kusalia katika kurasa za mbele la gazeti hili ni katazo la msajili la zua mjadala. Katazo la msajili la zua mjadala. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na habari zingine ambazo zimeweza kusalia ni upungufu wa ardhi unavyokuwa tishio. Upungufu wa ardhi unavyokuwa tishio. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 na wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Akwa jukwaa la fikra, safari ya Tanzania kupata umeme wa uhakika 2024. Hii ni makala ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na miongoni mwa gazeti lingine nililonalo kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha kahawa au chai ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari kubwa ni kila saa kuna timbwili katika ndoa 13 nchini. Kila saa kuna timbwili katika ndoa 13 nchini. Ndani ya miezi 10 watoto wapatao 18,000 wamekosa malezi kisa wazazi kuachana. Wataalamu wafichua mizizi 19 ya tatizo. Habari hii inaendelea kupatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Vifaa vya mawasiliano vyafungwa. Vifaa vya mawasiliano vyafungwa, zimo laini za tuma kwa namba hii. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Nipashe. Habari ambayo imeweza kusalia katika kurasa za mbele ni kuhusiana na Kinana, msibadili viongozi kama mashati. Kinana asema msibadili viongozi kama mashati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Huku habari ambazo zimeweza kusalia kwa uchache ni anayedaiwa kugonga na kusababisha vifo vya wafanya mazoezi 6 atiwa mbaroni. Anayedaiwa kugonga na kusababisha vifo vya wafanya mazoezi 6 atiwa mbaroni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Tanzania. Gazeti lingine ambalo nimelishikilia mkononi mwangu kwa siku ya leo ni gazeti la Majira. Gazeti la Majira, uhuru kwa la kila siku, ili linakwambia katika habari kubwa zaidi, huku likionyesha habari picha ni serikali yahakikishiwa uwepo wa mafuta nchini. Serikali yahakikishiwa uwepo wa mafuta nchini. Wamiliki wa maghala wamemwambia Makamba wapo tayari kutoa ushirikiano kuyasambaza maeneo yote yenye uhitaji, huku ikionyesha habari picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akikabidhiwa hati yenye suluhisho na akikabidhiwa hati ya suluhisho. Habari nyingine ambayo tuko nayo kwa siku ya leo ni PM amwakilisha Rais Samia mkutano Urusi. PM amwakilisha Rais Samia mkutano Urusi. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari ambazo zimeweza kusalia katika kurasa za mbele katika gazeti hili la Majira ni pamoja na Kinana, msibadilishe viongozi kama mashati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Dereva aliyeua 6 kujeruhi 16 mbaroni. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na katika makala ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira ni viongozi wa dini waruke mtego wa kutumiwa kumkwamisha Rais Samia. Viongozi wa dini waruke mtego wa kutumiwa kumkwamisha Rais Samia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Majira. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo pia, hakikisha unapata magazeti haya, ni Tanzania Leo. Katika gazeti la Tanzania Leo habari kubwa ni hoja za mjadala DPW zapata jibu. Hoja za mjadala DPW zapata jibu. Serikali yaweka wazi faida za uwekezaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna mafuta ya kutosha nchini. Hii ni habari nyingine ambayo imepatikana pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Leo. Wamiliki wa maghala waihakikishia serikali, lakini pia wasema wako tayari kushirikiana kusambaza. Habari hii inapatikana katika kurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Leo. Habari ambayo imeweza kusalia kwa ufupi ni Samia kuweka jiwe la msingi ujenzi mnara wa Mashujaa. Samia kuweka jiwe la msingi ujenzi mnara wa Mashujaa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Kwa kumalizia gazeti la Habari Leo katika kurasa za mbele ni bandari Dar yavuka lengo tani za mizigo. Uongozi wasisitiza uwekezaji ni muhimu, wataja sababu kuendelea kuwa bandari kimbilio. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Miradi ya trilioni 4.4 kutoa ajira 16,355. Miradi ya trilioni 4.4 kutoa ajira 16,355. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika habari za ndani, Tanzania yaongoza unafuu data East Africa Community. Tanzania yaongoza unafuu data East Africa Community. Hii ni habari pia ambayo inapatikana katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Tuangazie gazeti la Wamachinga ambalo tuko nalo kwa siku ya leo. Habari kubwa ikikwambia ikisema TANAPA yavunja rekodi mapato 2022 kwa 23. TANAPA yavunja rekodi mapato 2022 kwa 2023 baada ya Rais Samia kuitangaza Tanzania kupitia filamu ya Royal Tour, lakini pia ya kusanya shilingi bilioni 337 juu ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 300. Yapanga kukusanya shilingi bilioni 348.8 kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Lakini pia yaja na ubunifu wa watalii kulipia kuwapa wanyama majina yao. Yaja na ubunifu wa watalii kulipia kuwapa wanyama majina yao. Na katika taarifa ambazo zimeweza kusalia katika utazipata katika kurasa za ndani ni TCRA yamefungia vifaa vya mawasiliano vipatavyo 188,395. Na Majaliwa atoa siku 7 za ukarabati wa barabara ya Muhimbili. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili la Wamachinga. Tuelekee katika upande wa michezo zaidi katika kurasa za magazeti kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha kahawa au chai. Katika tuangazie katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya kimichezo na burudani zaidi. Gazeti hili habari kubwa ni Robertinho anza na Luis Onana, CAF yaibeba Simba, kipa Brazil mambo fresh. Robertinho anza na Luis Onana, CAF yaibeba Simba, kipa Brazil mambo fresh. Huyu ni kipa habari hii inamzungumzia kipa Jefferson Luis ambaye ametajwa kuwa ni kipa mpya wa sasa wa timu ya Simba Sport Club. Lakini habari nyingine kubwa katika kurasa za mbele ya gazeti hili la Mwanaspoti ni Gamondi aleta vita mpya, mastaa watoana jasho mazoezini. Gamondi Aleta vita mpya, mastaa wametoa na jasho mazoezini. Habari hii unapata katika kurasa za ndani pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Fedha za wanariadha za kosa walaji. Fedha za wanariadha za kosa walaji. Habari hii pia unaipata katika kurasa za mbele za gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini nikiangazia kurasa za nyuma la gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa ni Kibu aipa Simba sare Uturuki, Sakho auzwa, apiga bao kali dhidi ya wakali wa UEFA Europa Conference League, Sakho aliingiza mkwanja mrefu. Habari hii ili uweze kuipata kwa undani zaidi, jichukulie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Huku habari ambayo imeweza kusalia pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti ni Gamondi aahidi Yanga ya kutisha. Gamondi aahidi Yanga ya kutisha. Hiyo ni habari pia inayopatikana katika kurasa za nyuma la gazeti hili la Mwanaspoti. Kwa kumalizia zaidi katika kurasa za nyuma katika gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Uelekeo, ni katika kurasa la nyuma za nyuma za gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni Simba wamuuza Sakho Ufaransa. Simba wamuuza Sakho Ufaransa. Hiyo ni habari kubwa katika kurasa za nyuma mwa gazeti la Habari Leo. Aucho aanika siri za mafanikio Yanga. Aucho aanika siri za mafanikio Yanga. Habari hii pia unaipata katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili la Habari Leo. Huku habari ambazo zimeweza kusalia pia katika kurasa za nyuma mwa gazeti la Habari Leo ni pamoja na CAF yataja wawakilishi ligi ya mabingwa shirikisho. CAF yataja wawakilishi ligi ya mabingwa shirikisho. CECAFA wasichana under 18 kuanza kutimua vumbi leo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 22 mwa gazeti la Habari Leo. Na tuweze kumalizia katika gazeti la Uelekeo katika upande wa kimichezo zaidi katika kurasa za nyuma. Habari kubwa ni Simba ya 9 Yanga 19 CAF na Mungo nayo imo. Habari kubwa hii katika gazeti la Uelekeo katika upande wa michezo zaidi. Simba ya 9 Yanga 19 CAF na Mungo nayo imo. Hii ni habari kubwa katika kurasa za nyuma mwa gazeti la Sports Uelekeo. Akon akiri kudanganya. Hii habari pia unaweza kuipata kwa undani zaidi katika kurasa za michezo katika kipindi katika gazeti hili la Uelekeo. Habari zingine ambazo zimeweza kusalia kwa siku ya leo kwa kumalizia ni zengwe la kipa Mbrazil zatajwa kuwa hatari. Habari hii inapatikana katika kurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uelekeo. Sakho apigwa bei. Hii ni habari pia inayopatikana katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili la Sports Uelekeo kwa siku ya leo. Huu ni mwendelezo wa dondoo za magazeti ambazo unazipata katika kipindi hiki cha kahawa au chai, na sasa hivi nipo na mchambuzi mwenzangu ama mwanahabari mwenzangu
Flora Bartolomayo.
kukuletea uchambuzi wa gazeti kina zaidi katika gazeti la Uelekeo. Leo yetu ndiyo kesho yetu, na zaidi katika habari kubwa ambayo tuko nayo kwa siku ya leo ni Samia, tumechukua hatua, tunasonga, tuungeni mkono. Tumechukua hatua, tunasonga, tuungeni mkono. Hii ni habari kubwa katika kurasa za mbele mwa gazeti hili la Uelekeo. Lengo zaidi ni mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika, mkutano ambao utafanyika kwa siku hii ya leo hapa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kuzungumzia rasilimali watu, lakini pia uchumi uliopo katika taifa hili la Tanzania.
Pia Emi, mama ameomba ushirikiano, haijalishi wewe ni chama tawala, haijalishi ni wewe ni Chadema, Kafu, ila mama anaomba ushirikiano. Yes, yes.
Katika swala la ushirikiano, Flora, hapa ni anazungumzia Watanzania zaidi.
Mm. Yes, wa Tanzania.
Watanzania ni kina nani? Ni mimi, ni wewe, ni mwananchi, iwe haijalishi ni chama gani, uwe CUF, uwe CCM, chochote kile.
Yeah. Mm. Uwe sijui CCM.
Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba ushirikiano unakuwepo katika
Mm. Mm. Kwa vijana, kwa wanawake, kama tunavyoona rais wetu ni mwanamke, kwa hiyo lazima wanawake pia tuwe Kipaumbele kwake.
Lakini kwa kugusia zaidi mama yetu Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan niseme tu kwamba anafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba tunaletewa maendeleo wananchi wa Tanzania.
Mm. Yes, anafanya kazi kubwa sana.
Kubwa zaidi tumeona miradi kadhaa ambayo amekuwa akizindua, lakini pia akishiriki katika mikutano mbalimbali ya kimataifa.
Yeah. Mikutano mbalimbali nje ya nchi, yes.
Yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba na Tanzania inafika sehemu hasa katika mataifa ambayo yameendelea.
Sehemu ya
Na niseme tu kwamba taarifa hii inatuonyesha kwamba namna gani tunavyopaswa kuonyesha ushirikiano, lakini pia dhima ya kujua umuhimu wa viongozi wetu wa kiserikali, hasa hawa viongozi wa juu ikiongozwa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
yeah. Mm. Yes. Na habari nyingine, CCM ya laani shambulio la wanahabari. CCM ya laani shambulio la wanahabari.
La wanahabari.
Emi. CCM ya laani vikali shambulio la wanahabari. Tukisoma zaidi, Chama cha Mapinduzi CCM kimesikitishwa na kulaani tukio la kushambuliwa, kujeruhiwa na kupolwa mali wanahabari. Kupolwa mali wanahabari.
Bwana we. Sasa hapa mpaka vyama vinaingilia kati uhuru wa wanahabari, kwamba unajua kwa sasa hivi chombo cha habari inaweza ikawa ni mlengo mkubwa sana katika taifa hili, katika kuhakikisha kwamba linapeleka habari zile ambazo taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea ndani na nje ya nchi.
Bwana wewe. Ni kweli kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hata chama chenyewe kimeona kwamba umuhimu wa kuwepo kwa chombo cha habari ni nini na namna ambavyo matukio yamekuwa yakiendelea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nini zaidi ambacho tunakipata kwenye taarifa hii?
Yes. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Sophia Mjema jijini Dar es Salaam juzi ilisema inatoa wito kwa vyombo vya dola kuwasaka na kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika kuwashambulia, kuwajeruhi na kuwapola mali na vitendea kazi waandishi wa habari.
Kongole kwanza kwa Mheshimiwa Katibu wa Halmashauri
Ya kongole kwa yes, halmashauri kuu ya CCM yeah.
Kuu ya CCM. Bwana, niseme tu kwamba kwanza nimpongeze kwa kazi kubwa ambayo anaifanya.
Anaifanya, yes, anafanya kazi kubwa.
Ukizungumzia wanahabari, hivi unajua ukizungumzia sekta ya wanahabari bwana, ni ina uwanda mpana ambao unazungumzia mambo mengi, whether ya kisiasa ama ya kijamii zaidi.
Mm. Yeah. Mpana mpana sana Emi. Yeah. Mm.
Mlengo mkubwa ni nini? Ni kukufikishia wewe kwenye jamii. Kwa hivyo kama tunavyoona kama vyama vinajitahidi kuizungumzia zaidi ama kuipeleka mbele vyombo vya habari, kwetu sisi ni furaha.
Mm. Yeah.
Niseme tu kongole kwako Sophia Mjema kwa hili ambalo umelifanya.
Yeah. Hongera sana mama. Yeah.
Nitegemee zaidi kuona wanahabari pia tunaendelea kuwa na chachu ya mabadiliko au hari katika utendaji kazi kuhakikisha kwamba jamii inapata zile taarifa kwa undani zaidi na kwa uweledi zaidi.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Tuangazie upande wa kimichezo zaidi, tuko bado na gazeti la Uelekeo ambapo hapa tunaonyesha hari zaidi kuonyesha kile ambacho kinaendelea katika kurasa za nyuma la gazeti hili la Uelekeo.
Yeah.
Flora, hebu niambie kunani huko?
Kwenye gazeti la Uelekeo upande wa sport leo, habari kubwa ni Simba ya 9, Yanga 19, CAF Namungo nayo imo.
Naomba irudiwe hiyo.
Simba ya 9, Yanga 19, CAF Namungo nayo imo. Emi.
Huo ni kwa mustakabali wa CAF. Wanakuambia Simba ni ya 9, lakini pia Yanga imeshika nafasi ya 19 na Namungo nayo imo, japo hatujajua imeshika nafasi ya ngapi, imo.
CAF wao. Yes. Ya ngapi lakini nayo imo.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba soka la Tanzania linaendelea kukua kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Linakuwa. Yes. Mm.
Namungo inaweza ikawa ni timu ngeni kwa sasa kuzungumziwa kwenye shirikisho la soka Afrika.
Mm, mm. Yeah.
Unaweza ukalifikiria hivyo. Ni tumekuwa tukizoea kwamba Simba na Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zikiwa zinatajwa sana, lakini kwa sasa hivi Namungo nayo imo.
Sana, yes.
Hivyo inaonyesha kwa ukubwa kwamba ni kiasi gani soka letu la Tanzania limekuwa linakuwa kwa kasi.
Imetaradadi, yeah. Linakuwa, yes.
Lakini pia Tuzungumzie kwa pia tuwape kongole TFF lakini pia shirikisho la soka Afrika.
Mm.
Niseme tu pia kwa wameona kwamba nguvu kubwa ambayo inatumika kwa Watanzania hasa katika hamasa linapokuja swala lazima la soka Tanzania bana nayo imo.
Mm. Wapewe maua yao. Yeah.
Kwa hivyo katika gazeti hili la Sport, la Uelekeo Sport, katika upande wa michezo tunaona kwamba Simba inashika nafasi ya 9, lakini pia Yanga na Namungo nayo imo.
Mm. Yanga 19.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba tutaendelea kusikia ama kuona vilabu vingine pia vikitajwa katika shirikisho la soka Afrika.
Yes. La soka, yes.
Tuendelee kutegemea hivyo kwa upande huo.
Mm.
Lakini pia habari nyingine ambayo tuko nayo kwa upande wa gazeti hili la Uelekeo ni Sakho kupigwa bei.
Mm. Sakho apigwa bei. Sijui amepigwa bei kiasi gani hapo. Mm.
Bwana, tuzungumzie tu kwamba hii taarifa bwana ni kusomee tu kwa ufupi.
Mm.
Ni klabu ya Simba hatimaye imemuuza nyota wake Pape Sakho nchini Ufaransa. Sakho ameuzwa kwa klabu ya Quavo ya nchini Ufaransa ambayo inaipa nafasi Simba kuongeza mchezaji mwingine wa kigeni.
Mm.
Lakini nimezungumza kwa ufupi, la kubwa zaidi tumzungumzie Sakho.
Mm-hmm. Yes, Sakho kama amepigwa bei. Mm.
Sakho pia alikuwa akifanya vizuri sana katika klabu ya Simba kwa kipindi ambacho kwa msimu ambao umeisha alikuwa akifanya vizuri zaidi, na nikwambie tu kwa bei hiyo aliyochukuliwa huko, unajua ni kiasi gani?
Mm. Mm.
Kwa tetesi zilizopo hivi, tetesi zinasema tetesi kidogo, maana hatujapewa taarifa rasmi.
Kiasi gani? Maana mimi na wewe hatujui Emi, eh? Yeah.
Tetesi zinasema kwamba Sakho amepigwa bei kwa kiasi cha bilioni za Kitanzania bilioni 2, kwa maana ya euro 750,000, kwa maana nizungumzie 750,000 kwa euro za kwa maana kwa pesa ya Kitanzania ni shilingi bilioni 2.
Bilioni. Bilioni 2. Mm. Ni bilioni 2.
Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba Simba inaweza hiyo pesa walioingiza inaweza ikapelekea hata kumpata mchezaji mwingine kwa kiasi cha pesa ambacho wamekiingiza ni kikubwa sana.
Yeah. Mwingine, yes.
Kwa hivyo tunaona pia hata hivi vilabu vinakuwa kwa kutizama wachezaji ambao wametoka kwenye hivyo vilabu wanafanya vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Tuangazie taarifa nyingine ambayo tuko nayo katika gazeti hili la Uelekeo.
Zengwe la kipa Brazil. Mm.
Hapa tena.
Mm.
Zengwe la kipa Mbrazil. Huyo ni nani? Jefferson Luis.
Jefferson Luis. Yeah.
Huyu ni Mbrazil bwana. Sasa kwa mujibu wa Simba Sport Club imemchukua bwana huyu goalkeeper kutoka nchini Brazil katika timu yake ambayo ameachana nao ya inaitwa Rosen.
Mm-hmm. Brazil.
Ni kitu kama hicho. Kwa hivyo nikwambie tu kwamba
Sawa sawa.
sizungumzi kwa mapenzi, ila nazungumza kwa namna ambavyo tunaona soka letu linatia hamasa, japo hatujui kwa upande wa watani ama niseme kwa upande wa pili wana wa Msimbazi wana wa Jangwani, wao nao wameendelea kuleta vyuma juu ya vyuma, ila pia kwa timu ya Simba pia tumeona kwa Luis Jefferson, huyu ni kipa maridhawa niseme, amekuwa akisifiwa kwa namna ambavyo amekuwa akifanya katika ligi ya Brazil.
Mm. Yeah. Linakuwa. Yes, linatia hamasa. Mm. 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 Yeah. Akifanya vizuri. Mm.
Sasa nikwambie tu kwamba hii ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo.
La uelekeo, yeah.
Tuangazie taarifa nyingine ambazo zimesalia katika gazeti hili la Uelekeo katika kurasa za nyuma upande wa michezo.
Mahop kutua Yanga. Mm.
Mahop kutua Yanga.
Mahop. Yes.
Huyu ni mchezaji kutoka nchini Cameroon.
Cameroon.
Mwenye umri mdogo na miaka 19, lakini ukitazama umbo hivi
19. Umbo linatishia amani.
unajua kwamba huyu striker ni anaweza akawa na mambo ya kibabe sana katika upande wa soka.
Striker kweli. Yeah.
Kwa hiyo tutazamie, na yote hii ni wapi?
Mm.
Hii ni kutua Yanga.
Mm.
Kwa hiyo tunaona unatoa kitu unaweka kitu.
Kutua Yanga. Wanaweka kitu.
Katika upande wa Simba tumeona Luis, lakini pia kwa upande wa Yanga tunamuona Mahop, naye tumtazamie kwamba hatujui ni kitu gani atakuwa amekuja nacho, ila kwa namna tu gazeti lenyewe linavyokuambia, yani umewekewa nukuu tu kwamba Mahop kutua Yanga, inaonyesha kwamba huyu ni kiungo ambaye miaka 19, lakini kiungo ukitazama.
Mm. Yes. Mm. Mm. Kutua Yanga. Umbo linatishia amani Emi. Mm. Sio mchezo. Mm.
Hebu mtazamaji wa UMG Digital, nyakulie tu gazeti lako la Uelekeo alafu muone huyo bwana kijana mdogo lakini tishio kwa jamii.
Mm.
Sasa tutegemee mazuri zaidi katika upande wa Yanga Sport Club.
Yes. Yeah.
Usiseme kwamba ni mtani.
Sawa, nikwambie tu hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo tumekuwa nazo kwa siku ya leo ndani ya gazeti hili la Uelekeo Sports, na jina langu ni Amy Joven.
Ulikuwa na mimi pia Flora Bartolomayo tukikuangazia habari za magazeti, dondoo za magazeti kutoka Uelekeo. Leo yetu ndiyo kesho yetu.
Kesho yetu.
Yes.
Naendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama UMG Digital.